Mungu wa mbinguni awabariki sana watu wa Mungu. Tunaendelea na somo ambalo Bwana ametupa ambalo ni taarifa muhimu kuhusu kuongezeka kwako, kuongezeka kwetu kiroho na kimaisha. Kuna taarifa muhimu ambazo Mungu anataka tuzifahamu, na kama nilivyosema jana, nikasema nilikuwa naendelea kuuliza ni vitu gani Baba vikubwa sana, vikubwa zaidi, vizito zaidi tunavitamani ambavyo vitatufikisha katika hatua za juu zaidi, kubwa zaidi, vitatupandisha viwango vikubwa zaidi. Na Mungu bado akaendelea tu kusisitiza kwamba ni mambo haya haya wanangu, lakini muyatazame kwa jicho lingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jana tulikuwa tumezungumza habari za nguvu, namna ya nguvu mbili ambazo zinaupa uhalali na zinaupa nguvu ufalme wa Mungu kutenda kwenye maisha yetu, kutuinua, kutufikisha viwango vya juu kabisa. Tukazungumzia swala la kumtafuta Mungu na tukasema hakikisha unalizingatia, na kadri unavyomtafuta Mungu utajikuta tu unainuliwa juu. Nimeendelea kupokea shuhuda za watu ambao wanasema, mtumishi, hakika yale yaliyokuwa yanafundishwa, yani kumtafuta tu Mungu, kuna vitu mtu anaeleza anashangaa vilivyotokea. Bwana asifiwe. Yani unashangaa wewe tu unamtafuta Mungu, huna hili wala lile, unampenda tu Mungu wako, ghafla unashangaa mambo ambayo Mungu anayafanya. Kama ilivyo kwetu wanadamu, ukikutana na mtu ambaye anakupenda, anakupenda tu, ana maelezo, sio kwamba kuna kitu mmemfanyia, anakupenda tu. Yaani nakubidi ujifikirie fikirie kwamba huyu mtu kuna kitu na mimi nifanye. Kwa hiyo ndivyo na kwa Mungu wetu. Lakini tukasema iko nguvu inayotokana na mapenzi ya Mungu. Tukazungumza mambo mengi sana pale, na kitu kikubwa cha kujua ni kwamba tunatakiwa tufanye mambo yetu kwa mapenzi ya Mungu, kwa kuongozwa na mapenzi ya Mungu na kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Na nikagusia vitu vya msingi sana kwamba katika hayo mapenzi ya Mungu sasa kuna mambo ya kutazama. Tukasema jambo la kufanya, lakini neno la kunena au la maelekezo ni muhimu sana katika maisha yetu kwa sababu yamebeba kuinuliwa kwetu. Na tukasema mahali ambapo Mungu anataka ufanyie jambo lako, kama ni biashara, kama ni nini, kama ni huduma, Mungu anataka ufanyie wapi, ufanyeje? Ni muhimu sana kwa sababu mahali huko Mungu anakuwa ametanguliza msaada, ametanguliza watu, amewaandaa watu wa kukupokea, watu wa kuishi na wewe vizuri, ambao ndani yao wana kitu ambacho kina uwezo wa kukusaidia wewe. Wanaweza kufika na wewe mpaka kwenye hatima yako, wanaweza kukuinua na wasione tashwishwi, hakuna, sio wa kukushusha. Kwa hiyo ni watu ambao wanafurahia, wanaona raha wewe unavyoendelea. Mungu huwa anaandaa hayo mahali. Na tukasema pia ni vizuri kuzingatia wakati wa Mungu. Na jambo lingine nikazungumza kuhusu wazo na ndoto. Hivi ni vitu vya msingi sana. Kuna wazo ambalo linakuja la Mungu, kuna ndoto ambayo inakuja ya Mungu, na kuna mawazo yetu kama binadamu wa kawaida tunayoyatamani. Sasa ni vizuri tukapata neema ya kujua kwamba ni lipi hasa ni la Mungu. Na nilizungumza kuhusu swala la mtu wa mapenzi ya Mungu, kwa sababu sio kila mtu atakuja atauacha wokovu wako salama, ataacha huduma yako salama, ataacha familia yako salama. Nimewahi kusikia ushuhuda mbaya wa watu, ni sio ushuhuda actually, ni habari. Sikia mtu kafanya urafiki, sema hii ni family friend wangu, anakuja kushangaa family friend anatembea na mme wake. Anakuja kushtukia baadaye, yeye amefikiri family friend anamkaribisha, yuko huru, kumbe tayari. Kwa hiyo sio kila mtu ni wa mapenzi ya Mungu. Sio kila mtu atakuwa karibu na wewe atakuacha unaendelea kusudi la Mungu. Ataliinua kusudi la Mungu lililoko ndani yako. Atafurahia mafanikio yako. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Unafanya biashara na nani? Kuna mwingine kumbe ni mwizi, wewe hujui, unamuona tu. Hakikisha Mungu amekupa mtu mzuri. Na kuna maombi pale mwishoni niliyaweka pale, naomba kama ukuyaandika uyaandike, uyaingize kwenye maombi yako unayoomba, kwamba omba neema Ya juhudi, neema ya juhudi na wepesi wa kumtafuta Bwana. Kwa hiyo jiombee tu, wewe omba tu, omba tu neema ya juhudi na wepesi wa kumtafuta Bwana. Lakini pia omba neema ya kuyaona, kuyasikia, kuyajua na kuyatekeleza kwa wakati mapenzi ya Mungu. Kuyaona, kuyajua, kuyasikia na kuyatekeleza kwa wakati mapenzi ya Mungu. Ni muhimu sana ukaomba jambo hili. Na leo tutaingia na kipengele kingine. Yamebaki mambo mawili katika nguvu ya kuteka ufalme wa Mungu utende. Alafu Mungu akitupa neema kesho tutaingia vitu vingine. Nilipewa vitu vitatu tu. Cha kwanza ni kuwa na nguvu, cha pili tutakiona kesho na tutamalizia kwa neema ya Mungu. Haleluya, mtu wa Mungu. Baba tena akanipa kitangulizi, akasema nikwambie mtu wa Mungu kwamba ametupa vitu vinavyochochea na kurahisishia ufalme wa Mungu kutenda kazi kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ametupa vitu vinavyomrahisishia Mungu, vinaurahisishia ufalme wa Mungu, vinamrahisishia Roho Mtakatifu kufanya kazi yake, vinawarahisishia malaika, vinamrahisishia mkono wake Mungu kuja kututendea. Kwa hiyo ametupa vitu vya kutusaidia na tuvichochee, vitusaidie kuwezesha na kurahisishia ufalme wa Mungu kututendea mambo makubwa. Na haya ni sehemu ya majibu ya maombi unaoyaomba. Sema amina. Haleluya. Kwa sababu kuna watu hapa walitafuta tu maelekezo ya Mungu basi. Kwa hiyo ni sehemu ya majibu. Sasa leo tutazame jambo la tano katika masuala ya nguvu za kuuteka ufalme wa Mungu. Jambo la tano linaitwa nguvu ya kumwamini tu Mungu. Siache hilo neno tu, mimi nimeliwekea uzito. Nguvu ya kumwamini tu Mungu. Kumwamini tu. Sasa katika Kiswahili hapo kuna maana, unaweza kusema nguvu ya kumwamini Mungu tu, na kuna nguvu ya kumwamini tu Mungu. Kwenye Kiswahili unaiona tofauti. Sasa mimi nimesema nguvu ya kumwamini tu Mungu na watumishi wake kwa kumaanisha. Nguvu ya kumwamini tu Mungu na watumishi wake kwa kumaanisha. Ufalme wa Mungu pia umefungwa, umeshikiliwa, unadhibitiwa utendaji wake na kumwamini tu Mungu. Kumwamini tu. Kirahisi sana, unamwamini tu. Alafu unawaamini watumishi wake. Wewe fanya tu hivyo. Alafu kuna kitu utaona ufalme wa Mungu unakutendea bila wewe kutarajia. Marko 11 na ule mstari wa 12 tutasoma mpaka wa 14, halafu tutaluka tutakwenda mstari wa 20 mpaka wa 22. Marko sura ya 11 na ule mstari wa 12. Biblia yetu inasema hivi: hata asubuhi yake walipotoka Bethania aliona njaa, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipoufikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. 20 hadi 22. Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akamwambia, mwaminini Mungu. Akaweka pause. Haleluya. Akasema mwaminini Mungu. Na mimi nilikuwa natafuta mafunuo mazito mazito niingie kwenye wingu lilonalo. Nikasikia andika, kumwamini tu Mungu watoto wangu kutawatoa. Sema amen. Kumwamini tu. Alafu Nyakati wa Pili 20:20. Kumwamini tu Mungu na watumishi ambao Mungu amewaweka pale, mko pale Sura ya 20 na mstari wa 20. Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20. Maneno ya Mungu yanatuambia hivi. Anasema, wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Kuna mahali tunataka kufika, kuna viwango tunataka twende. Mungu anasema, mwanangu, ili mawazo yako yathibitike, yale maombi yaliyokuja kwenye moyo yathibitike, na wewe uthibitike na maisha yako na ufanikiwe. Muamini Mungu, amini watumishi wake. Hivyo tu. Kwa haya matamko yanayotamkwa hapa, mtu wa Mungu, yaamini kabisa. Kuna kitu Mungu anataka kusema na wewe jioni ya leo. Sema amen. Mungu akaendelea kunifundisha moyoni kwamba imani ni nyenzo ya kufanya ufalme wa Mungu ukutendee mambo yatakayokufikisha viwango vya juu. Imani ni nyenzo au zana. Kwa sababu gani tunasema zana au nyenzo? Ufalme wa Mungu unapotaka kutenda kwa mtu, unatafuta silaha, na ile silaha ya kutendea, zana ya kutendea iko ndani yako mwenyewe. Kwa hiyo inabidi ufalme uichukue, uitumie, na bila hiyo zana. Kwa nini tumeita nyenzo au zana? Nyenzo au zana ni kitu ambacho huwezi kufanya unachotaka kufanya mpaka umekitumia hicho. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ya Marko sura ya 6 mstari wa 5 mpaka wa 6. Marko sura ya 6 na ule mstari wa 5 mpaka wa 6. Hii ndiyo nyenzo. Biblia inasema wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko, hakuweza Yesu. Mtu mhubiri mmoja nilisikia anasema, ukitaka kuona Yesu hawezi kufanya jambo, muamini, usimwamini. Usipomwamini tu utaona Yesu kama hawezi. Mahali pekee imeandika Yesu hakuweza kufanya muujiza wowote huko, isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Ehe, kwa nini Yesu Bwana alifanya? Akastaajabu kwa sababu ya kutokuamini kwao. Akazunguka zunguka katika vile vijiji akifundisha. Tuwekee tena Mathayo sura ya 13 na ule mstari wa 58. Mathayo 13 ule mstari wa 58. Kwa nini Mungu anatuletea mambo haya watoto wa Mungu? Unajua wapendwa, niwaambie, hatua uliochukua ya kufunga, maombi ni mazito sana hayo. Umesikia mpendwa, eh? Yaani baba yako anatamani saa 4 au saa 2 saa 3 asikie baba nakushukuru kwa ajili ya chai. Anatamani mchana akusikie baba nakushukuru kwa ajili yako. Kwa hiyo unapochukua hatua ukaviacha, yaani Mungu anathamini sana. Sasa Mungu ameturudisha kwenye vile vya chini vidogo vidogo ili visitukwamishe. Tuko pamoja eh? Hatua zetu za juu zifanikiwe. Anasema wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kutokuamini tutaishughulikia katika jina la Yesu. Ikabe koo hiyo hali, iambie sikutaki kwenye maisha yangu, iambie sikutaki. Yakobo 1:5 mpaka 7. Yakobo 1:5 mpaka 7. Kwa nini Mungu anasema wanangu, unaweza kuchukua hatua kubwa, ufalme usikutendee chochote? Kwa sababu hujaamini. Biblia inasema lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Yaani Mungu wala hakukemei, alafu ni mkarimu. Yaani Mungu ni mkarimu, yaani anapenda atupe tu. Sasa endelea, anasema ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Sasa hilo neno shaka yoyote Yoyote maandiko yanatutaka tusiwe na shaka yoyote. Kwa utamwambia Bwana Yesu, naleta roho yangu hapa, sitaki shaka yoyote. Ikiwezekana lifuatilie hilo neno hata kwenye kamusi, shaka ni nini, ulijue ili ulishughulikie vizuri, kwa sababu hayo ndio matatizo. Kumbe Mungu ni mkarimu, kumbe Mungu anapenda kutoa. Ukimwomba chochote saa yoyote anakupa. Sasa kuna vitu vinataka kutukwamisha hapa. Alafu anasema maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Ehe. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Yaani asidhani, yaani asijidanganye. Yaani hivi maombi haya yanaenda na shaka, haitabaki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unasema nataka kulipata jambo hili, lakini mimi nitaweza kweli? Umeanza kuleta dosari. Nataka kufika, nataka ninunue gari V8. V8 hivi na mimi naye najida, tayari unaanza kuleta matatizo. Hizo hali hizo. Nataka nifungue duka hapa hivi nitapata kweli wateja. Unaenda wapi huko? Bwana asifiwe. Unaenda wapi? Sema nafungua duka hapa, wateja watakuja. Unaona kuna kitu kinakuja, hiyo ni adui huyo, tumshughulikie. Anasema kumbe bwana tunakuwa kama wimbi, tunachukuliwa huku na huku. Sasa katika jina la Yesu siri zote ziko wazi. Kwa hiyo utendaji wa ufalme wa Mungu umefungwa katika kuamini, kumwamini Mungu tu. Yaani kumwamini tu. Yaani Mungu aliniambia nisiseme kumwamini Mungu tu. Niseme kumwamini tu Mungu, just to believe. Kumwamini tu. Umeelewa eh? Kuna tofauti ya kumwamini Mungu tu, maanake usiwe na vitu vingine. Sasa kuna tofauti ya kumwamini tu Mungu. Hataki kitu kingine, hataki ziada, hataki mateso, hata kuambia mwanangu sasa ukitaka panda kwanza milioni 5 ndio nitakuinua. Sikiliza, sadaka tutatoa kwa shukurani, tutatoa kwa maagizo na maelekezo yake, lakini Mungu anataka umwamini tu mtoto wake. Haleluya. Siku moja nikapata changamoto fulani kwenye afya. Nikasema sasa naenda kanisani, nikirudi nitakuwa nimepona. Nikiwa njiani nikasema ngoja nifunge. Moyoni nikasikia naambiwa wale waliokutana na Yesu akawaponya walikuwa wamefunga. Unasoma Biblia yako kwamba Bartimayo alikuwa amefunga? Hakuwa amefunga. Lakini Yesu alipokutana naye alimuuliza, unaamini? Yesu hakumuuliza umefunga. Sasa sisi tumechukua gia ya juu zaidi. Haleluya. Tumemwamini alafu tumefunga. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo Baba anasema mwanangu, haya mnayoyafanya yanatosha sana kuwafikisha mbali. Sasa tuambiane, waambie wenzako na wewe udake hilo. Niaminini tu, niaminini tu. Ufalme wa Mungu umefungwa hapo kuhusu maisha yako, huduma yako, ukuaji wako wa kiroho. Tunaamini bila kutia shaka yoyote. Na sikiliza haya maneno yalikuja kwa uzito sana moyoni mwangu. Akasema bila kutia shaka yoyote wala kutia sababu yoyote, na ujitahidi kupinga hatia za shetani. Kuna hatia za uongo za shetani zinakushusha chini, zinakufanya uone ufai, zinakufanya wakujibiwa sio wewe, wakupandishwa juu sio wewe, wakuletewa vitu sio wewe. Kwa hiyo kuna hatia zinakuja ambazo sio za Mungu. Bwana atusaidie tuzipinge hizo hatia. Alafu kuna sababu zinakuletea ukoo wako, zinasema hujasoma, zinasema huna connection, huna mtu. Unajua yule alifanikiwa kwa sababu ana connection. Sikiliza nikwambie, connection ulionayo wewe ya Mungu ni kubwa kuliko walionayo wale. Kwa hiyo sababu, Baba anasema ondoeni sababu. Kama sababu akupe yeye. Tumeelewana eh? Kama Mungu hajasema umelaaniwa, usilaani. Hebu nipungie hivi mkono kama unaelewa eh?
Kuna vitu vinakuja kushambulia imani ya watoto wa Mungu, vinawatia mashaka. Vile Baba amesema, achaneni navyo wanangu, saa ya kuinuliwa kwako imefika. Kwa hiyo tukimwamini Mungu katika mambo yetu makubwa, mambo yetu kule, tumwamini sana bila kutia shaka. Sisi wenyewe, amini kwa ajili ya watoto wako, amini kwa ajili ya uchumi, kwa ajili ya wokovu, kwa ajili ya huduma, na Mungu anafurahi sana tukimwamini. Anafurahi sana, anasema ufalme lazima utende. Tunajua nini anafurahi? Waebrania 10:38 inatuambia, Waebrania 10:38 inatuambia kwamba Mungu anasema mwenye haki ataishi kwa imani, lakini akisitasita roho yangu haina furaha naye. Kwa hiyo tujiombee sana watoto wa Mungu, usisitesite, usianze kujilani, usianze kuleta mahesabu. Sema amen. Mungu akubariki sana. Angalia Waebrania sura ya kwanza mstari sura ya 4, sorry. Waebrania sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Waebrania sura ya 4 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 3. Maneno ya Mungu yanatuambia, anasema basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, kuna raha iko, kuna mahali tunaenda, tutaingia mbinguni, sawa kabisa, lakini iko raha pia katika kuongezeka viwango. Anasema basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Umesikia mtu wa Mungu? Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu hawataingia rahani mwangu, ijapokuwa zile kazi zilimalizika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Yaani Mungu ameshakubariki, yaani Mungu ameshatuinua. Tukishaingiwa na mashaka na maswali, tukaanza kujihukumu wenyewe, kujiwekea vifungo. Baba akasema lile tulilolisikia lisipochanganyika na imani, tutashindwa kuingia kwenye raha ya Mungu. Lakini mimi naamini unayo imani, na ukimwamini Mungu. Akaniambia hivi, akasema mkiniamini na ukaliamini lile neno, ukaamini watumishi wake, amesema hivi, atatupa neno la kutamka. Nikasikiliza nikasema ehe, atatupa neno la kutamka na utajisikia kulitamka katika imani. Narudia tena, kumbe unabii hautokei tu. Ndio maana Biblia inasema unabii haukuja kwa akili zetu, si ndio? Unabii unaletwa na Roho. Unasikia kwa kuwa umemwamini Mungu, Mungu anakupa malupulupu, anakupa neno la kinabii, anakusukuma kutamka. Sasa matamko ya imani ndiyo yanaitwa maombi. Haleluya! Unasikia, ewe mti, tangu leo yasipatikane matunda kwako. Lakini wakamuuliza siri, akasema muaminini Mungu. Kumbe ukimwamini Mungu ndani ya moyo wako anaachilia neno la kinabii, ndipo unaanza kutabiria maisha yako, unayatamkia maisha yako, na yale matamko ya kiimani yaliyosukumwa na Mungu mwenyewe ndiyo yanaitwa maombi. Mungu anatupenda sana. Kwa hiyo, kwa sababu ya imani inakuzalia maombi, unaanza kutamka lile neno kwa sababu limechanganyika na maombi, umeliamini.